Mimi kuna kitu ambacho naona wanawake wengi tuna struggle with, especially wanawake ambao labda tunafanya kazi na tupo kwenye biashara. Yaani sasa unajua kubalance ile ukiwa kazini na sometimes unakuta labda mazingira sio mazuri ya mama kunyonyesha au kukamua akiwa kazini. Yaani unaweza ukamshauri nini mama ambaye anapitia changamoto kama hiyo? Kwa sababu pale tunaporudigi kazini ndo demand inakuwepo kubwa kwa mtoto, lakini supply inakuwa ndogo kwako.
Kubwa. Inakuwa ndogo. Kipindi cha kunyonyesha pia kizima nacho pia kinahitaji ukipangilie, si ndio? Wewe unafanya kazi, haimaanishi kwamba utaacha kufanya kazi, lakini unachoweza kukifanya, unanunua tu ile cooler box ambayo inaweza kuweka barafu ndani yake, sawa, ile ndogo tu, nafikiri ni bei nafuu, kila mtu anaweza tu aka afford akiamua, mtu anayefanya kazi. Tunanunua na vile vifuko vya kuhifadhia maziwa. Si ulikuwa uko nyumbani unanyonyesha kila baada ya masaa 3? Kama privacy inaruhusu, unakwenda na pampu yako hata jikoni au wapi, unakuwa unaendelea kukamua yale maziwa, unaweka kwenye vifuko vile vya maziwa ukiwa kazini. Kwa kila baada ya masaa 3 unakamua, unaviweka, unakamua, unaviweka. Ukirudi nyumbani unaweza kuwa umekamua angalau awamu tatu, si ndio? Hizo awamu tatu ambazo umekamua unakuta bado una mils 300. Ukifika nyumbani yale maziwa unayaweka kwenye nini? Kwenye freezer.
Freezer.
Alafu mtoto muda huo unaendelea kumnyonyesha kwa kawaida. Kwa yale uliyoweka kwenye freezer hapo ataendelea kuyanywa lini? Kesho. Unafanya the same thing pia hata mtoto akiwa amelala. Yaani ule muda ambao amelala, labda kama uko nyumbani mtoto amelala, unafanya hivyo. Kwa hiyo ukiendelea kufanya hivyo, mtoto wewe utakuwa unaendelea kufanya kazi kama kawaida. Halafu mtoto anaendelea kunywa maziwa ya kwako hata kama uko wapi? Upo ofisini.
Ofisini.